23 ya mwezi Septemba, na sherehe ya ufungaji itafanyika katika viwanja vya Majimaji. Mgeni rasmi sio mwingine bali ni mama yetu, kipenzi chetu, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Yeye ndio atakayehitimisha shughuli hii. Kwa hiyo nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Kwanza yeye ndiyo aliyotoa wazo hili na maelekezo haya, tuwe na tamasha la kitaifa la utamaduni. Lakini ameacha shughuli zake zote na kuamua kuja kushiriki nasi hapa mjini Songea mkoani Ruvuma. Ni heshima kubwa sana ambayo Mheshimiwa Rais ametupatia sisi ambao tunahudumu katika Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Amewapatia wananchi wa Songea mjini, amewapatia wananchi wa mkoa wa Ruvuma na amewapatia Watanzania wote, hususani wadau wa utamaduni na sanaa, kwa kutengeneza jambo, lakini na yeye mwenyewe kushiriki jambo hilo kwa vitendo. Hivyo ni waombe Wanasongea wote, Wanaruvuma wote, Watanzania wote, tarehe 23 tuelekee kwenye viwanja vya Majimaji. Uwanja utakuwa wazi kuanzia asubuhi saa 12 ili tuwai tupate siti, kwa sababu ukichelewa utakuta siti zimejaa. Kwa hiyo ni vizuri tuwai. Waingereza wanasema, wana usemi wanasema barabara zote zinaelekea Roma. Sisi tunasema barabara zote zinaelekea uwanja wa Majimaji tarehe 23 ya mwezi wa 9. Songea wana Ruvuma, tukifanikisha hili kwa mafanikio, ndio tutapata fursa nyingine tena. Ndio tutapata fursa nyingine tena. Baada ya tarehe 23, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ataendelea na ziara katika wilaya zote 6 za mkoa wa Ruvuma. Ziara itaanza katika wilaya ya Songea. Wilaya ya Songea ina halmashauri 3 na majimbo 3. Atatembelea Manispaa ya Songea. Mheshimiwa Rais atatembelea Manispaa ya Songea DC kule Peramiho. Mheshimiwa Rais atatembelea Manispaa ya Madaba. Mheshimiwa Rais ataendelea na ziara yake wilayani Mbinga, wilayani Nyasa, wilayani Namtumbo na wilayani Tunduru. Baada ya ziara hizo atahitimisha ziara yake tarehe 28 ya mwezi Septemba kwa kufanya matukio mawili. Moja, mkutano wa ndani wa UWT Taifa, lakini pili, mkutano wa wananchi wote katika uwanja wa Majimaji. Tarehe hiyo ndio fursa ya Mheshimiwa Rais kuongea na Wanasongea, kuongea na Wanaruvuma na kuongea na Watanzania wote akitokea kwenye uwanja wa Majimaji. Hivyo ni waombe wote tushiriki kwa wingi pia tarehe 28 ya mwezi Septemba katika viwanja vya Majimaji.